Luteni Mwampasha amesema utumiaji wa dawa za kulevya kunafanya taifa kukosa vijana imara ambao linawategemea katika kuleta maendeleo nchini. Amesema hayo huko skuli ya Mkanyageni wilaya ya Mkoani baada ya kuweka jiwe la msingi jengo la skuli ya Mkanyageni lililojengwa na mbunge wa jimbo hilo Profesa Makame Mnyaa Mbarawa lililogharimu zaidi ya shilingi milioni 16.
Ndugu zangu, niwasihi kuacha kutumia dawa za kulevya, na pale unapoona mtu anatumia, anafanya biashara ya kusafirisha au anafanya biashara ya kulima, kwa sababu dawa za kulevya pia zinalimwa nchini kwetu kama bangi. Toa taarifa kwenye vyombo vya dola, hasa polisi, kwa ajili ya kuchukua hatua tukomeshe dawa za kulevya nchini kwetu.
Akisoma taarifa ya ujenzi huo, afisa elimu wilaya ya Mkoani Salum Mkuza Shahani amesema ujenzi wa skuli hiyo utakapomalizika utasaidia kuondoa tatizo la madarasa ya kusomea kwa wanafunzi kuingia mikondo miwili na kubeba idadi kubwa katika darasa moja.
Kwa wastani wa wanafunzi 136 kwa darasa moja. Hivyo hali hii imelazimisha kwa wanafunzi kuingia mikondo miwili, yaani asubuhi na jioni.
Mwenge huo pia umefungua kisima cha maji safi na salama, ambapo kiongozi huyo wa mbio za Mwenge Luteni Mwampasha amewataka wananchi kukitunza chanzo hicho cha maji ili kiweze kuendelea kuwasaidia akina mama na watoto katika kufuata huduma masafa ya mbali.
Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu kukilinda hiki chanzo cha maji zaidi sana, kama kuna uwezekano na ulinzi uwepo, kwa sababu uzio peke yake hautoshi.
Nyote mtumie maji safi na salama kwa kuzijenga familia zetu kwa kuzingatia kanuni ya lishe bora kwa afya imara.
Aidha, Luteni Mwampasha ikagua ufugaji wa mseto kikundi cha wafanyakazi usio jambazi Kangani. Mara baada ya kusikia risala ya ufugaji huo, amewataka wananchi kuzingatia lishe bora ndani ya familia zao.
Kuku ametaga mayai 6, chukua mawili peleka nyumbani na wenyewe wakale. Itasaidia watoto wetu kukua kimwili na kiakili, watakuwa na mahudhurio mazuri shuleni na baadaye watakuja kutusaidia sisi wazazi.
Mwenge wa Uhuru umewasili kisiwani Pemba na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi na kukimbizwa katika wilaya Mkoani pamoja na kumkagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo jumla ya miradi 9 imetembelewa katika wilaya hiyo. Kesho mwenge huo wa uhuru unatarajiwa kutembezwa katika wilaya Chake Chake.